Naam, karibu tena. Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu usalama Asman Kamama amekosoa swala la maafisa wengi wa polisi kuendeleza masomo, hivyo basi kuchukua muda mwingi kwenye masomo badala ya kulinda taifa, huku Kamama akidai kwamba swala hilo limechangia pakubwa kwa ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama. Pia amedokeza pendekezo la hata walioacha masomo katika shule za msingi kuwa makurutu wa idara ya polisi. John Juma na maelezo zaidi.
Tubu mjini Mombasa, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu usalama Asman Kamama amedai maafisa wengi hukosa kujituma kukabili usalama katika maeneo mengi kwa sababu muda wao mwingi wameuweka kwenye masomo badala ya kulipa taifa usalama.
Quite a number of officers with grade C and above, quite a number of them are in school. So who is going to take care of this security? We would even recommend in future that recruitment should come to class 8 and above.
Ingefaa wakiitwa mara moja waamuke mara moja na waweze kufika mahali pale waokoe mwananchi.
Viwango vya masomo vinavyohitajika kwa watu kujiunga na vikosi vya polisi imekuwa alama cha, huku taifa likihitaji ongezeko la zaidi ya makurutu 10,000, hisia mseto huibuka.
Hatuwezi chukua watu ambao hawajapita kiwango fulani cha elimu kuwa wako in charge ya security yetu.
Mtu afike form 4 standard 8 achukuliwe kwa kazi. Kama ni polisi, kama ni jeshi, aanze kupata kazi, asaidie wazazi.
We want you to suggest, to make proposals on how best we can secure this country.
Mwaka jana mahakama ilifutilia mbali makurutu waliosajiliwa kwa msingi wa ufisadi. Kadhalika, Kamama na waziri wa usalama Joseph Nkaissery wanaungana kwa kauli moja kuwa magavana wanapaswa kuhusishwa katika kulinda usalama.
Some of them have issues with the police, to the extent that governor can recruit 300 law enforcement youth and quite a number of rangers. We don't oppose as long as they're within the beacons of the law.
Waliyasema haya wakati wa kikao cha wanakamati ya usalama bungeni kilichofunguliwa na waziri Nkaissery. John Juma, KTN, Mombasa.